Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do have those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. Guys, be careful with these scammers. I've been telling people that there is an individual who is just pretending to be me. He has created a fake page, Facebook page called Lucky Mom Debra Nyanchoka, Lucky Mom Debra Nyanchoka. So there's this lady here on TikTok anaitwa Joy Love One. I'm going to tag her. She came to my inbox on TikTok akaanza kuniambia hi. Then akaniambia aki si unitumie code. Imagine sina WhatsApp. Imagine sina WhatsApp. Unajua mimi ni ngumu sana nisome messages TikTok, but nikasoma nikashangaa huyu anaomba code gani? Nikamuuliza code ya nini? Wewe utaibiwa, endelea kuentertain scammers utalia. Nikamjibu hivyo. Wewe nikamwambia code ya nini? Because this is the first time amenichat na nashangaa ananiomba code. Sasa nikamwambia wewe utaibiwa, endelea kuentertain scammers. Ndiye akakuja na pesa ulitumiwa ukachukua, utamea kigomi kwa mgongo. Sasa uliona unifanyie hivyo, lakini mimi ni huyo mmoja ndo ulifikia, lakini wengine hizo pesa umemaliza, lakini nitakutumia kitu na utanitafuta. I'm so sorry for you, Joy Love One. Wewe ni wale watu wenye wasikizangi maneno. Mimi mwenyewe nakuanga tu na namba moja yenye ukituma hata pesa italeta Debra Nyanchoka. That is my name. Hata government inanijua hivyo. So because you are not the first person, kuna watu wengi walikuja kwa inbox yangu. Mtu anakoniwa up to 100,000, 50,000, 60,000 kwa sababu kuna mtu ako Facebook anajiita Lucky Mom Debra Nyanchoka ni mwizi. Anakuambia sijui anakutumia code, anakuambia anafanya kazi na UNICEF. Sijui UNICEF anamwambia ninasaidia wasichana wenye wanatoka Gulf wajikimu kimaisha. Hamjaisikia nikisema ati ninakuja nipee watu pesa waendelee na maisha. Juu sasa mnaona nafanya vitu za Gulf, mtu anawachanganya akili, anatumia picha zangu kukoni watu. Na mkimtumia pesa inaenda sijui kwa Mary Mogeni, Kiplagat, anawapea pesa ya KCB, mnaibiwa. So mkishaibiwa sasa mnaanza kunitafuta, anawablock huko Facebook. Sasa huyu aling'ang'ana hadi akakuja kunitafuta TikTok. Ndiye anasema ati nimtumie code. Huyo mtu anakuambia nitakutumia code, sijui anakuambia unamtumia pesa mingi. This is not the first case, but nimeamua kuweka hii chat hapa ifungue watu macho. Mimi mkiniona hivi hakuna watu nasaidia pesa ati wanatoka Gulf, ati sijui nakuingiza sijui kwa system ya wazungu. Uongo, mtaoshwa. Na mimi sijawahi tangaza kitu kama hiyo. Mimi biashara zangu ninauza mchele na sukari na kusaidia wasichana wenye wako kwa shida warudi nyumbani na kufundishana tu. So hizo zingine mnaniongezea kwa lazima, sio zangu. The same people ndiye anadanganya watu, yeye anapeleka watu Dubai, Qatar, US, Canada, anawakon. Na mnajua vizuri sana I'm not an agent. So Joy Love One, if you feel like unanitumia kitu sijui kigomi ime kwa mgongo, give me the message you send the money. Because namba yangu ni hii moja iko kwa bio. Inakuletea Debra Nyanchoka. Mimi jina langu yenye naitwa hapa TikTok is my official name. So ikiwa ulituma pesa kwa Debra Nyanchoka, you can bring the message. You are allowed to screenshot the message and place it in the comment section. So wacha hii ikuwe mfunzo kwa watu wengine. Mimi I don't chat with people on Facebook. Facebook page yangu inaitwa The Lucky Mom Debra Nyanchoka. The huyu anaita yake Lucky Mom Debra Nyanchoka, lakini anatumia picha zangu. Nikipost kitu anachukua na post. So anawakon rahisi sana. You need to be very careful kabisa. Mnafaa mkuwe very careful ama muoshwe zaidi.
Hamtanilazimishia kazi yenye sifanyi. Sifanyi kazi na UNICEF. Hizi malinki si mnatumiwa, mnaomba code. Ulikuja kuniomba code inbox. Sijui mwenye mlifanya biashara na yeye alikuwa anakutumia code gani. Please be very careful ama mtaoshwa zaidi. Hizi zote umeandika hapa ni vitisho baridi because I'm not aware of what you are talking about. But I'm sorry that you were conned without knowing. Don't trust people with your money. Like unataka kusema ati unatuma kodi unitumie pesa ya kazi gani? Pesa ni unaweza nipea ni ya kazi, ya biashara zangu. Lakini hizi vitu zingine mnasijui mnaombwa kodi mnatumana alafu unakuja kulia, it is your own fault. Ati unalia, ati umeona like mama, si nimeona status yako umeweka uko na kazi. Kazi gani? Wapi? You need to be very careful. Thank you.